Asante. Bwana Yesu apewe sifa sana watazamaji wetu. Ni wakati mwingine tena tunaenda kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu imani zetu, hususan kwa ndugu zetu Waislamu. Kwa nini tunazungumza sana kuhusu Waislamu? Tunazungumza kuhusu Waislamu kwa sababu yule ambaye Muhammad ametumwa naye ametumwa kwa ajili ya kuja kushindana. Tunaposoma kwenye kitabu cha Korani sura ya 61 mstari wa 9 inasema ni yeye ndio aliyemleta mtume haki kwa dini ya haki ili aje azishinde dini zote zilizotangulia. Sasa huwezi kushinda pasipo mashindano. Hiyo ndio maana tunazungumza sana kuhusu Waislamu. Na ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii unaona wao wakiongea mambo mbalimbali yanayohusiana na ukosoaji kuhusu imani tulionayo. Lakini hapa sasa nataka nikaangalie Mtume Muhammad. Kwa mujibu wa mafundisho yalivyo ya Bible, ziko dalili nyingi zinazothibitisha kwamba Muhammad ni nabii wa uongo. Na ndiyo maana Wakristo hawamkubali huyo. Duniani pote Wakristo hawamkubali Muhammad. Tutaongea tena siku nyingine huyu Mungu ambaye Muhammad ametumwa naye na Mungu ambaye sisi tunamwabudu ni Mungu wawili tofauti. Na ndiyo maana kuna kipindi hapa kimeingiliana kipindi hiki mwaka huu kulikuwa na Ramadhani, kulikuwa na Kwaresima. Kwaresima wa Kristo, Ramadhani. Wao watu kama wangelikuwa naabudu Mungu mmoja, anayemwabudu Muislamu na anayemwabudu Mkristo ni yule yule, basi tungekuwa na Kwaresima tupu au tungelikuwa na Ramadhani tupu. Lakini kuna Kwaresima, kuna Ramadhani, na umeanza mfungo pili kama sikosei, ujao ni mfungo tatu ambao wenzetu wataenda kumalizia hija Maka. Siku ya 10 ya mfungo tatu ndio siku ya kumalizia hija. Sasa hivi wako safarini, wengine wamefika kule Maka kwa ajili ya hija kwenda kuhitimisha swala la uchinjaji, swala la kuchinja. Sasa tunataka tumwangalie huyo Muhammad. Ni nabii kweli aliyetumwa na Mungu aliumba mbingu na nchi, au miongoni mwa manabii wa uongo? Mimi nataka nitoe ushahidi hapa ambao kama kutahitaji maelezo kwa kupingana na maelezo na ushahidi ninaotoa hapa, basi wapo walimu wa Kiislamu na wapo watu ambao watatuuliza maswali kwenye komenti zao, tutasikia maswali yao. Mimi naanza na kitabu hiki kinachotuongoza kumtambua Mungu wa kweli, kinachotuongoza kumtambua nabii wa kweli, kinachotuongoza kumtambua mtume wa kweli, kinachotuongoza kumtambua malaika wa kweli ni Biblia tu pekee. Hakuna kitabu kingine. Mimi nasema maneno haya: jihadharini, jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Je, huyu Yesu hueleza habari za manabii wa uongo ambao watakuwepo baada yake. Anasema jihadharini nao, wanakujieni wamevaa ngozi za kondoo, lakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali. Mtawatambua kwa matunda yao. Anaposema matunda, usije ukaweka hapo maparachichi, maembe, ndizi. Hamtawatambua kwa machungwa yao, maparachichi yao, sijui madude gani, hapana. Mtawatambua kwa matokeo ya yale mafundisho yaliyotokana na hao manabii wa uongo. Hapo ndipo tunapoweza kutambua ni nabii gani wa uongo. Yale matokeo ya yale matendo ya huyu nabii ndio yanayotudhihirisha kwamba huyu nabii wa uongo. Matunda yako kwenye mioyo ya wale watu waliofundishwa na huyo nabii. Anasema nabii wa Mungu, kile alichowafundisha kikienda tofauti na kile ambacho Mungu anakitaka, vikitofautiana, tunajua kwamba huyu sio wa kweli. Na tunamwangalia Nabii Muhammad. Manabii wako wengi duniani, lakini mimi naenda kumwangalia huyu Nabii Muhammad, mafundisho yake na matendo yaliyotokana na yale mafundisho aliyoyatoa, matokeo yake. Kwa mfano, hakuna aya, lakini kuna jambo linalojulikana ulimwenguni. Kuna vikundi kama vinne vikubwa duniani ambavyo vyenyewe Vinaendesha mauaji, vinaendesha mambo ambayo Mungu hapendezwi nayo kwa kuzingatia, kwa kufuata maelekezo ya Qur'ani. Mfano, kuna kikundi kinaitwa Al-Shababi, wao ni Waislamu na wanaendesha vitendo vya mauaji kwa kutetea Uislamu. Kuna kikundi kinaitwa Al-Qaida, wao ni Waislamu, wanafanya mambo mabaya kwa kutetea Uislamu. Kina kikundi kinaitwa Islamic State, wao ni Waislamu. Kuna kikundi kinaitwa Boko Haram, wao ni Waislamu. Vikundi hivi vyenyewe vyote vinaaminika kwamba ni vikundi vinavyomtii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi kama Wakristo tunapoona vitendo hivi tunajidhihirisha kwamba huyu hakuwa nabii wa Mungu wa kweli. Sasa kama alikuwa nabii wa Mungu wa kweli, lazima awe ametumwa na Yesu, kwa sababu Yesu ndio aliyetuma manabii wa kweli. Sasa huyu Yesu ndio anatuambia jihadharini na manabii wa uongo. Ninaposema Yesu ndio mtumaji wa manabii wa kweli, ngoja nisome andiko kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 23 mstari wa 34. Hapa kuna maneno mwandishi wetu mwinjili Mathayo ametunukulia yale ambayo Yesu aliyazungumza. Sasa nitasoma mstari wa kwanza alafu nitaruka nitaenda mstari wa 34. Kwa wakati wako unaweza ukasoma sura yote ya 23. 23:1 Mathayo inasema hivi: Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema. Kisha Yesu akawaambia wanafunzi wake, makutano na wanafunzi wake akasema. 34 anasema hivi, mstari wa 34 amesemaje? 34 anasema, kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi, na wengine wao ninyi mtawaua na kuwasulubisha, na wengine wao mtawapiga katika masinagogi yenu na kuwafukuza mji kwa mji. Narudia huo mstari, haya maneno narudia. Kisha Yesu akawaambia makutano na wanafunzi wake akasema, kwa sababu hiyo angalieni, mimi natuma kwenu manabii na wenye hekima na waandishi. Kwa mtumaji wa manabii, mtumaji wa wenye hekima, mtumaji na waandishi ni Yesu, ndio anawatuma watu wao. Sasa kama Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi, atakuwa ametumwa na Yesu. Sasa yule ambaye ataenda kutufundisha, aturidhishe, tutosheke au tukubali kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lazima atupe ushahidi Muhammad katumwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa Yesu amesema mjihadhari na manabii wa uongo. Katika Mathayo ile ile sura 28 mstari wa 19 na 20, Yesu amesema maneno yafuatayo. Anasema hivi: basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Ninarudia. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Yesu yuko pamoja na sisi mpaka mwisho wa dunia. Kwa maneno ya Yesu hakuna nabii mwingine atakayekuja baada yake, isipokuwa yeye ndio mwisho mpaka dunia itakapoisha. Yeye ndio wa mwisho, hakuna mwingine tena atakayemtuma kama nabii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kitabu kile cha Waibrania, nasoma kitabu cha Waibrania sura ile ya 13 mstari wa 8, 13:8 Waibrania, kuna maneno yafuatayo. 13:8 kuna maneno yafuatayo. Biblia inasema hivi: Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Ufunuo 22:13. Ufunuo 22:13. Nitasoma na aya 16. 13 anasema, Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Yesu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, wa kwanza na wa mwisho. Mstari wa 16 anasema hivi, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndiye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuambia shuhuda huu katika kuwaambia watu wangu, kuwashuhudia ninyi katika mambo haya katika makanisa. Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Kwa Yesu ametushuhudia katika kanisa kwamba yeye ni wa mwanzo na wa mwisho. Sura hii ya 22 mstari wa 18 Ufunuo anasema, namshuhudia kila mtu ashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. 19 Na mtu yeyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima na katika ule mji mtakatifu ambao habari zake zimeandikwa katika kitabu hiki. Kwa tayari kitabu kimefunga. Maandiko haya yaliyoko humo yasiongezwe, yasipunguzwe. Maana na yeye Yesu ni wa kwanza na wa mwisho, yeye yule yule jana, leo na hata milele. Amesema tuwafundishe waliotuma wale wanafunzi akina Petro na wengine, nendeni mkawafanya mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha kuyashika yale niliyoamuru ninyi. Tazama, mimi niko katikati yenu hata siku ya mwisho, hata ukamilifu wa dahari, mpaka siku ya mwisho wa dunia. Kwa hiyo Yesu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa naweka msingi wa kile ambacho nilikuwa nataka kwenda kukiongea kuhusu Mtume Muhammad, ambao mimi ninaamini ni wa uongo. Kama Biblia imeshasema hivi, alafu anakuja mtume mwingine anasema mtume wa Mwenyezi Mungu, alafu anakuja na kitabu kilicho tofauti na hiki, maana yake mtume huyo hajatumwa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi, na kitabu hicho sio cha Mungu yule aliyeumba mbingu na nchi. Maana maandiko yako mengi yanayoonyesha udalili ya kwamba huyo sio yule aliyetumwa na Mungu muumbaji, sio yule aliyetumwa na Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nataka nisome hapa kwenye kitabu hiki. Nasoma kitabu hiki kinaitwa Historia ya Maisha ya Nabii Muhammad. Nyingi kitabu hiki na chaneli yetu ya Pastor Ally Chikawe, tutakuwa tunatoa yale ambayo tunayapata kwenye vitabu vya Kiislamu kwa lengo jema tu la kusaidiana ili tusiende motoni. Anayewapeleka watu motoni ni Yesu, anayewapeleka watu mbinguni ni Yesu. Nje ya Yesu Kristo ni ubatili mtupu, lakini ukitaka kweli ya Mungu ni katika Kristo Yesu. Sasa hapa ni
Hapo mchungaji, umesema anayewapeleka watu motoni ni Yesu na anayewapeleka watu mbinguni ni Yesu.
Yesu, ni Yesu.
Hii kauli imekaje?
Anayewapeleka watu motoni Yesu, nina maana ya kwamba yeye ndio mwenye kuwahukumu walio hai na wafu. Siku ya mwisho ya ulimwengu Yesu ndio atakuja kuhukumu. Hayo tunayapata bila hata kusoma, utaenda kusoma kwa wakati wako kwenye kitabu kile cha Mathayo sura 25 kuanzia mstari wa 31 mpaka 48 kule. Yesu maandiko anasema ya kwamba siku ya mwisho Yesu atakapokuja katika kiti chake cha enzi pamoja na malaika zake, watu wote watakusanyika mbele zake, watu wa mataifa yote watakusanyika mbele zake, na atawabagua kama vile mchungaji abaguavyo kondoo wake. Anapobagua mifugo yake, kondoo ataweka kulia na mbuzi kushoto. Wale mbuzi atawaambia waende wakaurisi moto wa milele aliowekewa shetani tangu zamani. Na wale wa kulia ambao ni kondoo atawaambia nendeni mkaurisi ufalme wa baba yangu mliowekewa kabla ulimwengu kuwako. Kwa ndio maana nikasema anayewapeleka watu motoni ni Yesu, anayewapeleka watu mbinguni ni Yesu. Hawapeleki kwa maana ya kuwasaidia wafanye uovu.
Nimekuelewa mchungaji.
Amina.
Ulivyozungumzia juu ya habari ya kondoo na mbuzi, nimekumbuka kuna sehemu Yesu alisema, ili utaamua kama utalijibu hapa au utalijibu baadaye.
Ndio. Ndio.
Kuna sehemu Yesu alisema kondoo wengine ninao lakini si wa zizi hili.
Amina.
Kitu cha namna hiyo. Maana ya ile neno ni nini sana? Kama utajibu sasa haya, kama utajibu baadaye pia sawa.
Asante.
Ila nataka kujua kondoo wengine sio wa zizi hili lakini ni wake.
Asante.
Alikuwa anamaanisha nini?
Okay. Ni kwamba kwa sababu kuna watu wanafuatilia, hebu tusome na andiko lenyewe ili kwamba
Ndio. Okay. Pengine nimelinoti vibaya. Hebu ulitaje kama lilivyo alafu tupate maana yake.
kitabu kile cha Mathayo, sorry, sio Mathayo, ni Yohana.
Ndio, Injili hiyo.
Injili ya Yohana sura ile ya 10 aya ya 16.
Ndio. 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 Yesu alikuwa na maana gani pale? Tupate maana ya Yesu Kristo tuweze kujifunza zaidi. Ndio.
Sura ya 10, samahani, kuna
Bila samani mchungaji, tunakusubiri.
nitaanza 14, 10:14.
Take your time. Ndio.
Anasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu waijua. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba nijuavyo mimi, nami niwajuavyo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili.
Ndio. Na kondoo wengine?
Ninao na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na imepasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia,
Ndio.